ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Wapendwa watazamaji mnaotizama TV Africa, tupo katika silsila ya maudhui ambayo tumeyazungumzia na kuonesha abra tarikh watu walioacha athari katika jamii zetu kwa kheri walizozifanya katika jamii zile, na tukawa tumezungumzia athari ya masahaba walioacha athari. Tunapigia mifano ya kuonesha namadhi, tukaangalia wanazuoni wa hadithi ina Imamu Bukhari na Imamu Muslim na Tirmidhi na Abu Daud na Nisai na Baihaqi na wengineo. Tukaona wanazuoni wa tafsiri pia ambao wameacha athari za tafsiri zao. Tukatizama wanazuoni wa fiqh pia walioacha athari zao za fiqh, na Imamu Shafi, Imamu Malik na Abu Hanifa na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wote hawa na athari zao walizoziacha kubwa katika ilmu ya fiqh. Tukatizama pia athari ya vyuo vikuu ambavyo vimejengwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Tukazitaja baadhi tu na madhiji kuonesha athari ambazo watu wameziacha, ni juhudi za watu wamefanya juhudi kama zile, zikabaki athari zile mpaka leo katika ulimwengu. Kisha tukaja na swali letu kubwa la kuuliza, hizi ikiwa ni athari za watu waliotangulia waliofanya juhudi kama hizi, je, sisi na sisi tutaacha athari gani? Sababu lengo kubwa la kutaja mifano hii iliyotangulia si mujarradi wa kutaja ile mifano, bali ni kuhimiza na kuleta himma katika nyoyo za watu na wao kujiuliza masuala, ikiwa hawa waliotangulia wameacha athari kama hizi katika mujtamaa wetu, sisi tukawa ni watu wa kunufaika na athari kama zile. Je, na sisi twafanya nini ili tuache athari watakaokuja baada yetu sisi waweze kunufaika na athari zetu? Bado tupo katika kuendelea na kutaja juhudi zilizofanywa na twapigia mifano tu, si kwamba ndio mifano yote, bali mada hii ni ndefu, hata tukitaka kuchukua miaka tunaweza tukaizungumzia, kwa sababu mifano ya watu walioacha athari ni mingi sana. Tukija mfano wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye alikuja katika wakati Waislamu wamedhoofika, akafanya bidii, akaleta tajdidi katika ufahamu wa fiqhi, akaleta bidii katika kuwaregesha watu katika tauhidi kisawasawa. Akaja Ibn al-Qayyim mwanafunzi wake akafuata nyayo zake. Leo tuona katika haraka zote katika ulimwengu wa Kiislamu zinazoanza haikosekani kutajwa yeye kama mwanachuoni kwa sababu ya athari yake aliyoziwacha. Pengine waweza kusema kwamba haya yalitokea miaka iliyopita nyuma. Je, kwa wakati huu wetu tulionao wa sasa hivi hatuna watu ambao wamefanya juhudi za khairi katika jamii mpaka juhudi zao, athari zao zikaonekana na kila mmoja? Naam, zipo na mifano ni mingi sana, lakini huenda ikawa watu wengine hawajui hata khairi yao ile pahali imepoweza kufikia. Nitawapeni mfano wa mmoja katika mashekhe madai katika sehemu za Merti, ShekhAbdallah Golicha, ambaye huyu shekhe alisoma Jamia Omdurman Alislamia, baadaye akarudi sehemu ya Merti. Sehemu ya Merti ni sehemu ambayo Elekezwa juhudi nyingi za Vatican kutaka kubadilisha sehemu hii, kuwabadilisha watu dini yao, kuwatoa katika dini yao, na kwa kiasi kikubwa sana walifaulu. Marhala ya kwanza wakajenga mashule ambayo hayapatikani hata katika miji mikubwa, wakajenga center za feeding, kuwapa watoto chakula, wakawachukua watoto ambao ni mayatima baada ya wao kucreate zile vita watu za makikabila, kisha wakawachukua wale mayatima wakawalelea. Shekhe akaja, Mwenyezi Mungu amjaze khairi, akaja akaanzisha haraka ya da'wa katika sehemu ya Merti, akaanzisha Markaz al-Quran. Hii Markaz al-Quran katika miongoni mwa majenzi yake au juhudi za kuendesha, Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika watu ambao alisaidia katika sehemu hii. Sasa tizama juhudi ambayo imefanywa na mtu ambaye hata pengine hakujui sehemu ile. Sheikh Abdullah akaanza juhudi zake za dawa, akaanza kusomesha watoto. Wakaja ndugu zetu wengine kutoka kwa Muntada al-Islami, wakaja wakatia sapoti yao na wao, mpaka mizani ile ikabadilika. Badala ya kwamba sehemu ile ilikuwa imejulikana kwamba ni sehemu watu wameingia katika Ukristo, ikajulikana kwamba ndio sehemu za Kiislamu, bali kuna madaris za majina ya Abu Bakar as-Siddiq na kadhalika, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wa Mtume radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie. Ikawa zile madarisi zake zote aziita kwa jina la za masahaba wa Mtume. Hali ile katika sehemu ile imebadilika, bal wanaweza kuwa ni mashahidi wanafunzi wengi ambao wamekuja katika nchi tofauti tofauti kwenda kusoma. Ni juhudi za Sheikh ambaye mtu mmoja ambaye alikuwa hana uwezo wowote, lakini kwa juhudi ambaye ameifanya na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameweza kubadilisha ile hali katika sehemu ile. Sasa tizama kwamba mtu hafai kujidharau, hafai kusema kwamba mimi ni mtu masikini, sina uwezo. Kama shekhe angeketi akawa analalamika, hangeweza kufikia pale alipofikia. Lakini imeweza Merti leo kubadilika na imekuwa kuna maalim za watu tofauti tofauti. Sababu ya watu wale wengine kufikia pale na kufanya khairi ile, msingi wake ni juhudi ya huyu ShekhAbdallah ambaye ndiye aloanzisha, ndiye muasisi wa haraka ya da'wa katika sehemu hizi. Halali usiku ila anafikiria dawa. Unapokutana na yeye, mazungumzo yake ni kukuuliza kuhusu dawa na ulimwengu wa Kiislamu waelekea wapi. Mfano wa watu kama hawa ndio mfano ambayo yatakana vijana wetu wale wanaoinukia wasome au waandike tarikhi ya watu kama hawa. Sio kuiandika tarikhi tu, bali yafaa kufanywa makongamano ya kuangalia shakhsiyat kama hizi ambazo zimeweza kuleta mabadiliko katika sehemu zao, na watu imkaniati zao, uwezo wao ulikuwa ni uwezo mdogo kabisa, lakini jambo gani limewawezesha kuyafanya haya ambayo wameyafanya? Jambo ambalo limewawezesha ni ile kuwa na ikhlas na kuona kwamba wao pia ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakwenda kuulizwa juu ya ile ilmu na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, wakaweza kubadilisha sehemu zao, wakaacha athari. Wataondoka wao sasa hivi, waliondoka wameondoka, na wengine wataondoka, lakini itabaki athari za taasisi zile ambazo wao wamezijenga katika sehemu zile, na kuwaregesha wale watu, kuwatoa katika kufri, kuwaregesha katika Uislamu. Ajiri yake ni adhim. Wameweza kufanya juhudi hii. Wewe jiulize, na wewe umefanya juhudi gani? Hawa tunaowataja na tunawapigia mifano ni watu wamefanya juhudi wakaweza kuleta mabadiliko katika sehemu zao. Na wewe umeweza kuleta mabadiliko gani katika sehemu yako? Miongoni mwa watu ambao wameacha athari kubwa sana Ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi akitajwa, kijana yoyote ambaye amesoma sunna au ameingia amekuwa na msimamo wa kidini hatosahau tafsiri ya Sheikh Abdullah ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Akapambana na makadiani, pamoja na kwamba alikuwa ni mkubwa wa makadhi katika Kenya, lakini hilo halikumfanya yeye kutotoa mchango wake wa madarasa ya siku zote katika misikiti tofauti tofauti, atafsiri Qur'ani baada ya kutoka kazini mwake. Sio tu kutafsiri Qur'ani, bal mshahara wake wote alikuwa akiutumia katika kuwasaidia watu maskini na muhtajini. Ameacha athari, ameondoka, ameacha vitabu kadha katika vitabu va sunna. Ameacha, bal katika athari kubwa aliyoiacha ni tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, ambapo muda mrefu watu walikuwa hawana tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Hizi ni juhudi zimefanywa na watu, na wewe pia ni mtu kama watu wengine. Jiulize, je, na wewe utapoondoka utakuwa umeacha athari gani? Sababu haya tunayoyataja, tunataja mifano ya watu wa katika karne hii pia, ambazo karne hizi za kisasa tumewataja wa zamani kutoka Uislamu uanze na hadhara ya Kiislamu namna ilivyokwenda ikiacha athari katika kila sehemu mpaka hivi leo. Na tunakutajia watu ambao jana na juzi walikuwa katika qaid al-haya na wengine bado wako katika qaid al-haya, walioyafanya mengi na wakaacha athari katika mujtamaa wao, katika mujtamaa. Na wewe unaacha athari gani? Itrukul athar, waacha athari katika mujtamaa wako baada ya wewe kuondoka. Hili ni suali ambalo nataka ujiulize wewe, kwa sababu muda wa kuishi katika ulimwengu ni muda mchache. Utaondoka katika ulimwengu. Je, unapoondoka katika ulimwengu utakuwa umeacha dhikrayati gani zitakaotajwa kwako wewe kwamba umezifanya? Huenda wale watu wengi ambao wameshiriki katika kufanya khairi hizi, wengine kama hawazijui, watakuta ajiri yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu walioacha athar ni Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Sheikh Al-Amin ambaye alipambana na haraka za fasadi katika wakati wake, akawa anaeneza, anaandika sahifa kwa lugha ya Kiswahili. Ukienda ukiona hili ambalo lilikuwa ni gazeti ya peji moja likiitwa Sahifa, alikuwa anaandika kwa lugha ya Kiswahili kwa hati za Kiarabu. Na hapa ni masala ambayo pia yataka watu waende wakafanya utafiti, ilikuwaje hati hizi zikakosekana katika kharita ya ulimwengu wetu wa East Africa. Sahifa ikawa analieneza katika sehemu tofauti, ataja ndani yake kadhaya za umma zinazowaathiri umma, kuwatanabahisha na kuonesha umuhimu wa wao kujitoa katika hali ile ya udhaifu waliokuwa nayo. Hawa wameondoka wakaacha athari hizi, na wewe waacha athari gani baada ya kuondoka kwako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.